Nadhani pia ile nyimbo ilikuwa na impact kubwa sana kama producer. Ulichukuliaje yule msanii ambaye pia ameshirikishwa kwenye nyimbo ya mapiano hajaonekana kwenye video, na I think hata kwa upande wako ilikuwa ni credit kubwa?
Mimi sijajua makubaliano yao wenyewe. Haya ni majukumu yao kwa sababu pia wana mikataba yao, si ndio? Wamezungumza eh? Kwa nadhani wao wenyewe wanafahamiana zaidi, watazungumzia wao zaidi. Mimi nilifanya tu audio nikamaliza.
Tukimbia Bobu.
Hamna, nimekuwa kaka sasa hivi. Alafu unajua na heshima kubwa sana katika industry ya Bongo Flava. Nimewafanya wasanii wengi kuwa kubwa, nimetoa wasanii wengi na bado wasanii wanafanya vizuri. So napaswa kuwa katika wema zaidi kuliko kwenye ubaya.
Okay.
Sasa unazungumzia wema Bob Junior, lakini tukiangalia kwenye game sasa hivi kuna mambo fulani hivi ya kutupiana sana watu vijembe pamoja na kushikana uchawi.
Kujitengenezea usafi pia.
Ukiwa kama kaka kwenye game, wewe unadhani hii kitu imekaa sawa?
Mimi siwezi pia kuzungumzia kila mi nataka tu ushirikiano na urafiki na biashara mziki iendelee, wawe pamoja.
Wewe ni kaka, wewe ni kaka.
Matatizo hutokea hata katika familia ya baba mama, unaweza sometime ukamkosea mama ukachapwa, au baba akakukasirikia, au ndugu yako mkakwazana, lakini kubwa zaidi Mungu alete heri, warudiane, wawe pamoja. Hivyo mimi
Ushikaji wako na Ali wewe ukoje sasa hivi?
uko fresh, ni kakaangu na katoka kwenye studio pia babangu mzazi G Records. So ni kakaangu, tuko naye sawa tu.
Tuliwahi kupiga story na Jilava, alizungumza story ya nyuma kidogo ambayo yeye ilifikia pahala walikuwa hawaongei. Namzungumzia baba yako Jilava na Alikiba. So far mahusiano ya Alikiba na baba yako Jilava yakoje sasa hivi?
Mimi naamini ni mtu ambaye alimsaidia, sipaswi kusikia au kudhani au kufikiria kuwa hawaongei. Mimi nadhani wako pamoja kwa sababu hata post za Jilava, nyimbo akitoa Alikiba na post katika Instagram yake na hata picha na post. Hata leo hii kuna kipindi Jilava alikuwa anafanya kazi radio Zanzibar.
Yeah, Zanzibar.
Alishai kupostigi miaka 5 ya Bomba FM. Na leo amepost sijui ni miaka 10 ya Bomba, still kapost picha ya Alikiba. Na mimi picha zangu na wasanii wote ambao wamefanya nao kazi. So naamini wako pamoja.
Okay. Unahisi game sasa hivi imechangamka?
Yeah, imechangamka.
Okay. Na tuendelee kuchangamka hivyo hivyo, si ndio?
Yes.
Yes.
So far Bob Junior umetoa wasanii wengi katika game ya industry ya Tanzania. Wasanii wengi wakitoa wasanii wanakuwa wanahitaji fadhila. Wewe vipi kwa upande wako?
Fadhila mimi nadhani Mungu ndo atayetoa.
Hata kama
Siamini kwamba binadamu anaweza akakufadhili sana kwa sababu Mungu katupa gharama kubwa ya pumzi lakini hatuna cha kumlipa.
Au tegemea Bob Junior naye atakuja na mafaili yake ya kuweza kusema nini?
Na hapana, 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 mimi nipo kwa ajili tu.
Bob Junior,
Mi kwa mfano labda fadhila yote sijapata au nimepata, mimi nashukuru tu Mungu kwa sababu Mungu ndo kaamua mimi nifanye. Nguvu yangu ya kumfanya mtu mziki ni pumzi ya Mungu, nguvu ya Mungu, roho mnamaanisha, au sio? Kwa mimi naamini malipo yapo tu kwa Mungu. Kwa binadamu wenzetu kuna shukurani tu zile ndogo ndogo basi.
Na usipozipata fresh.
Sipo. Hata mtu ukizungumza naye vizuri, akakununulia hata chipsi, akakupa zawadi fulani, mkawa mnazungumza, pia ni shukrani hiyo. Inatosha. Sio mpaka upewe mapesa mengi, hapana. Usiamini katika pesa, amini katika imani yako na roho yako. Yeah.
Bob Junior, kuna wasanii wametoa album, ametoa Harmonize pia Alikiba. So ni album ipi kwako wewe ambayo ni favorite?
Zote nzuri sana, zote nzuri.
Au ukiambiwa uchague moja, album gani ambayo
Zote zina utofauti, ndio maana nakwambia nzuri yani. Ni mfano wa chipsi ni chakula kizuri, ugali chakula kizuri, biriani chakula, yani ni album tofauti, zina ladha tofauti, so zote nimezipenda kwa sababu za utofauti, hazifanani.
na tutarajie lini album ya Bob Junior?
Inshallah panapo majaliwa Mungu anitie nguvu, pengine mwakani. Yeah.
Shukrani.
Kuna ziada?
Bwana, thank you.
Mbarikiwe bana, asanteni.